Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzetu, karibu hapa. Tupo leo na B Level Bar, fundi manyumba Baba Levo Kiherehere.
Yeah. Yes.
Mambo vipi kiongozi?
Bana, na furaha kubwa kwa sababu tunasema I'm happy. Au sababu leo ni siku nyingine tuko hapa na nimeona mmekuja ndugu zangu kwa ajili, nadhani mna mawili matatu kuweza kuongea na mimi niko tayari kwa sababu mimi nikishaona mic mdomo unakuwa unafanya hivi papa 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 papa.
Ndio. Jambo la kwanza kubwa, kwanza wewe unafahamika kama Kiherehere wa Yanga, lakini sasa hivi hivi karibuni kwamba umetangaza unautaka usemaji wa Yanga.
Yeah.
Moja, nataka nifahamu kwanza waliokuwepo pale hawatoshi kwa maana Bumbuli na Nugas, lakini pili, tarehe 8 kuna jambo hapo Kariakoo Derby au Dar es Salaam Derby inaelekea, una nini cha kusema, mtatoka?
Kwanza cha kwanza kabisa niseme wazi, mimi nimekuwa ni shabiki wa Yanga na nimekuwa najitoa sana kwa ajili ya kuhakikisha tunahamasisha watu mashabiki wa Yanga ili waweze kuendelea kuwa na imani na timu yao na waendelee kuipenda timu yao. Lakini swala hili lina watu ambao wameajiriwa, wanalipwa fedha kwa ajili ya kuhakikisha wanahamasisha, wahamasishaji, wasemaji wanapewa fedha kwa ajili ya kazi hiyo. So na kwa ninachokiona mimi ni kama tunamezwa au sio bana?
Kuna pwaya.
Yes, kwa sababu tumekuwa sasa tunajadili ajenda za upande wa pili ndo tunajadili sisi badala sisi kuanzisha vitu vikajadiliwe upande wa pili. So hiyo ukishaona hivyo ujue tumemezwa. Na kama uhamasishaji ukishuka, ni hili nalizungumza kila siku na kila saa, kama uhamasishaji ukishuka, morali ya wachezaji na yenyewe inashuka, au sio bana? Munkari wa mashabiki na wenyewe unashuka, kwa sababu mchezaji ataingia pale, yeye mwenyewe anaingia anaona mashabiki wenyewe washakubali kama tumepigwa basi, yani kinyonge.
Yani kinyonge,
Sasa hiyo sisi ndo hatuitaki. Yanga ni timu bora kuliko timu yoyote Afrika, mimi najua, na vitu vyote tutaanza Tanzania na Afrika, kwa sababu nataka kuambia vitu, unajua kuna baadhi ya vitu watu wanajifanya kama vile wameweka maji mdomoni, wanashindwa kuzungumza.
Afrika Tanzania.
Tukianza kiuhalisia, Yanga ndo timu ambayo ina mashabiki kwa Tanzania hapa. Hakuna timu yenye mashabiki kama Yanga. Hiyo inajulikana na tuliipima upepo siku ya Simba Day na siku ya Yanga Day. Ilionekana Simba Day ni mapengo mengi, picha zipo au picha huna ya mapengo ya Simba Day?
Nitaenda kuzi preview tena.
Oh, ika preview kaangalia mapengo yaliyopo hapa, angalia na Yanga Day jinsi uwanja ambavyo ulivyokuwa ni umejaa. Lakini pia tunaye mtu ambaye anaweka fedha ambaye ana nguvu kubwa. Sababu namzungumzia GSM. GSM wamejitoa kwa nguvu zao zote kuhakikisha wanaibadilisha Yanga, wanaleta wachezaji wa kila aina kuhakikisha Yanga inakuwa na nguvu, tunasonga. Haya mambo yote haya lengo ni kuifanya mashabiki wa Yanga wazidi kuipenda timu yao, waishangilie timu yao, waiboost timu yao iweze kusonga mbele. Na watu wanatakiwa kuyasemea haya, wapo na wamelipwa fedha kuhakikisha wanahamasisha mashabiki, wanahamasisha wananchi kuishangilia timu yao na kuipenda timu yao. Sasa tunachotaka kukifanya ni kwambie tu wazi, sawa. Nimepeleka barua lakini pia mwanasheria akasema tuirudishe kwa sababu hatukuidraft. Mimi unajua mimi ni mambo yangu nilikuwa nimeshapeleka kichwa changu ndivyo nishakasirika. Lakini amesema tuidraft vizuri kwa sababu najua Yanga ni taasisi kubwa na kuisemea taasisi kubwa ni lazima kuwe na formula. Kuna watu wanasema Baba Levo atasema kupitiliza, haiwezekani.
Wewe utafanya nini sasa? Tunahitaji kufahamu kama wewe utafanya nini kwa
Haiwezekani. Sasa siwezi kutoa asili ya mchezo, siwezi kutoa asili ya mchezo wakati bado sijapewa nafasi, lakini kiuhalisia kabisa sawa, na mudu mtu yoyote na nitahakikisha nafunga mdomo ya kila mtu ambaye anaisema Yanga vibaya.
Ndio, mara kadhaa Manara amesikika kwamba akisema yeye mmoja ni sawa na kikundi cha wasemaji. Wewe Baba Levo utamuweza kwanza, kwa maana ya kujua mpira, kuuzungumzia vizuri, unaweza kumfunika, lakini pia figisu zile na propaganda zake.
Mimi nikwambie tu wazi, au sio bana, mimi mmoja ni sawa sana Manara 1500 Manara wakusanywe. Sawa, mimi najua tu atakuja kukasirika na mtaanza kuona mihaho mbalimbali ikitokea upande wake. Au sio bana? Mimi na uhakika 100%. Au sio bana? Ameweza kuamudu watu wengine, au sio bana? Lakini hii mashine haiwezi kwa sababu wote kwanza tunatoka kijiji kimoja. Au sio bana? K-Town Kigoma. Kwa kama ni swala la perepete tunapiga perepete, propaganda tutapiga propaganda. Atachagua style ambayo yeye anataka, mimi na yeye tuishi naye. Nitampa nafasi yeye achague anatakaje. Au sio bana? Twende katika system au twende ovyo ovyo, twende vyovyote anavyotaka yeye, mimi nitakwenda naye yeye. Lakini yes, perepete yani, yani maneno mengi, maneno mengi.
Parapata parapata ndo nini?
Na nikuhakikishia 100% Hicho ndo kitu ambacho kinasababisha unaona wachezaji wa Simba wanazungumziwa sana huku kwetu. Unaonekana wachezaji wetu kama vile kinyonge yani. Sasa haiwezekani. Sisi tuna mchezaji ambaye
Tuisila.
Sasa kama sisi tuna mchezaji ambaye ana spidi ya ajabu, alafu Simba angalia jinsi ilivyokuwa tofauti. Simba wana beki ambaye ana spidi ya bajaji. Unamjua ni nani huyo?
Nani?
Onyango. Sasa kama tuna mchezaji mwenye spidi ya ajabu afu anakimbizwa na mtu mwenye spidi ya bajaji, tafsiri yake ni kwamba tumeshawazidi. Na haya mambo kama hayasemewi, hayahamasishwi na kila kitu, tutakuwa tunajadili hoja za upande wa pili, tutakuwa tunaambiwa tu watafukuza kocha huyo, sisi tunakuja kujibu kwa hatuwezi kufukuza kocha, yaani tunajadili vitu ambavyo wanavianzisha wao.
Ndio.
Muda umefika wa wao kujadili vitu ambavyo vinatoka kwetu. Young African. Timu ina mashabiki wengi, timu ina hela nyingi, timu ina hela nyingi, timu ina wachezaji wenye nguvu, wenye spidi, wenye akili.
Kwa msemaji Baba Levo.
Lazima tuwasemee ili timu yetu iweze kutembea. Na ninakuhakikishia 100%. Nimetangaza wazi na nilikuwa naongea na Diamond yuko South Africa. Nikamwambia ndugu yangu, asoba na sababu Diamond yeye ni Simba. Nikamwambia Diamond, Nikawaambia asoba mimi niko tayari.
Dar es Salaam ni Simba pia.
Mimi sitakagi ubishi wa bila faida. Sawa. Mimi naweka ajira yangu kwenu. Nyie ndio mmeniajiri mimi, mnanilipa mshahara nyie, au sio bwana? Mimi nimewambia tukubaliane. Mimi naweka ajira. Kama Yanga ikifungwa, sawa, nifukuzeni.
Kazi.
Nifukuzeni kazi, nitoke kwenye
Ndio ahadi unaoitoa, ahadi nzito.
Wasafi FM, au sio bwana? Niondoe, au sio bwana? Mtafute mtangazaji mwingine. Lakini kama Yanga ikishinda, mshahara wangu tuna udabo.
Wakasemaje sasa tunahitaji kufahamu.
Diamond yuko anazunguka zunguka tu. Wewe Diamond yuko anazunguka tu. Unajua Baba Levo, hamna cha unajua Baba Levo. Na narudia hapa kwenye TV.
Ndio.
Bwana Diamond Plutnumz, au sio bwana? Mimi nimeweka ajira yangu kwako. Au sio bwana? Wewe ndio bosi wangu, wewe ndio.
Tarehe 8 mkifungwa.
Tarehe 8 Yanga ikifungwa, au sio bwana? Chukua ajira. Au sio bwana?
Ndio.
Au sio bwana? Au nishushe cheo toka kwa utangazaji niwe mfanyakazi wa chooni Wasafi. Au sio bwana? Tukishinda dabo mzigo.
Ndio. Mara mbili.
Dabo mzigo. Mara mbili ya mshahara ambao nachukua sasa hivi. Au sio bwana? Ambao naona kama nitakuwa ni kama nalipwa mshahara kama mwendesha ndege. Akiudabo. Umeona bana? That is. Lakini kingine mimi nimesaini mkataba na watu wa Sokabet. Sawa? Walinipa fedha zangu, nimebaki na wadai milioni 10 kama na 8. Milioni 18 kama sikosei, ambao tunafanya nao kazi kama ambassador wao. Nimeshasema na narudia kwenu. Nataka asilimia shilingi milioni 15 katika ile fedha. Sasa bana, tuisukume Sokabet. Yanga anashinda, ambao najua kwa odds za Sokabet unaweza kukuta napata mpaka milioni 45, milioni 43. Au sio bwana? Fedha yangu hiyo, nibaki na wadai milioni hizi 3 na kazi yao nitaifanya vizuri bila wasiwasi wowote. Au sio bwana? Kwa nisukume milioni 15, nilikuwa na juu na wife hapa tunavutana. Oh, nisiweke hela, nikasema naenda kuweka fedha. Sasa mimi ndo nimezitafuta naenda kuweka. Au sio bwana? Kwa nimewambia na kama wata agree, ina maana siku ya Ijumaa tutaweka fedha. Nitawaiteni muone jinsi fungu linavyoliweka Sokabet kuhakikisha kama Yanga anashinda mimi nipate milioni 40 na kitu. Kama Yanga anafungwa, au sio bwana?
Basi utoe mzigo.
Basi wachukue hiyo hela.
Baba Levo, nataka nifahamu, watu wengi wamekuwa wanazungumza lakini uwanjani mwisho wa siku wanakuwa hawatokei. Kwanza moja, wewe utatokea, lakini pili, mwalimu wenu Nabi itakuwa ni dabi yake ya kwanza, lakini pia versus Da Rosa Gomes ambaye naye itakuwa ni mara ya kwanza. Kwa kutazama historia za walimu wote wawili, Da Rosa anaonekana ameshapiga hatua kidogo, amefanya makubwa kwenye klabu bingwa. Unadhani kocha wenu anaweza akafua labda dafu?
Nikwambie tu wazi, nataka nikuhakikishie wazi. Kwanza wanaocheza uwanjani ni wachezaji. Kocha hata kama atakuwa anasema ataweka plani gani, atatengeneza mfumo gani, kama wachezaji hawana munkari, hawana morali, sawa, hawana nguvu ya mchezo, hapo mwisho wa siku ni kwamba kitakuwa ni zero. Kocha atakuwa anawaambia bana, hakikisheni mipira yote ipitie kwa mawinga, lakini mipira itakuwa inapigwa haifiki kwa mawinga kwa sababu wachezaji hawana nguvu, hawana morali. Kwanza ni nguvu ya wachezaji, morali ya wachezaji, alafu ndo tunakuja kwa kocha. Kocha yeye anaweka mfumo.
Umeelewa bana? Anaweka mfumo kwa wachezaji wenye morali. Ndio maana sisi tunataka kuhamasisha mashabiki waishangilie timu yao, wapandishe morali ya wachezaji. And then baada ya hapo ndo tunakuja sasa kwa ufundi wa makocha. Makocha wote hao unawazungumza wametoka kwenye timu zingine ambao wamechezesha timu, wamefundisha timu kubwa. Tofauti kabisa na Simba. Simba ni timu ya chini kabisa. Kwa Tanzania yenyewe hamjajua tu. Simba wana kelele nyingi. Ni kelele nyingi, kwa zile kelele zimepandisha morali ya wachezaji wao. Kwa mchezaji kama Morrison hamna kitu, lakini kwa sababu alishapigiwa kelele naye anafikia anajitutumua. Morrison wa Yanga na Morrison wa Simba ni vitu vili tofauti.
Tofauti yake upo.
Yaani sawa sana Harmonize na Mario.
Sasa nani mkubwa kwa Harmonize na Mario?
Harmonize.
Tofauti wao ni nini kati ya Bernard Morrison wa Yanga na huyu wa
Yule wa kule alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa anaweza, ana morali, alikuwa anakwenda. Sasa huku amepungua kiwango, lakini amepata morali mpya kwa sababu ya mashabiki wa Simba. Sasa mimi nikwambie tu wazi, Yanga tutaenda kuisemea, tutaenda kusema mazuri yote yaliyopo Yanga. Tutayaweka wazi ili watu wayajue, na pia tutahakikisha tunaamsha morali ya mashabiki wetu wa Yanga ambao ni wengi. Mashabiki wa Yanga ni mashabiki wa Simba kwa Yanga wanaingia mara tatu.
Umepima wapi Baba Levo kwa kupima uwanjani?
Sisi tumeona.
Maanake kuna nchi nzima.
Sasa uwanjani sasa unataka tupime wapi? Twende tukapime nyumba kwa nyumba au?
Nchi nzima. Maanake Tanzania ni kubwa kwa maana nchi nzima.
Tunataka tukapime nyumba kwa nyumba.
Yes, maanake tuchukue
Yanga ni timu ya nani? Inaitwa timu ya nini?
Ya wananchi.
Wananchi wako wangapi Tanzania?
Wapo wengi.
Sasa ndio hao ni wengi. Yanga ni wengi. Sasa sisi tuko wengi.
Na wanasema Simba ni timu ya watu.
Timu ya watu gani? Mimi nikwambie tu wazi, Yanga sisi tuko wengi. Tunajijua. Au sio bana? Na Yanga wengine unajua wamefikia hatua wanashindwa kujitokeza hivi kimbelembele kwa sababu ya uhamasishaji upo chini. Au sio bana? Tunataka turudishe uhamasishaji juu na utawaona Yanga na utaona hata siku ya dabi. Yanga watakuwa wengi kuliko Simba.
Sawa sawa. Mimi nataka twende kiufundi sasa. Unakosikia majina haya kwamba unasikia Chris Mshimba Kope Mugalu, Meddie Kagere, John Bocco, katika taswira yako kinatokea kitu gani wewe?
Ni migobole hiyo. Ni migobole mitupu, unazungumzia migobole. Hiyo migobole yote unaiunganisha na mchezaji huyu mmoja tu wa Yanga, TK Master Kiberenge.
Lakini mbona amekuwa assist labda afungi kama hawa.
Amekuwa assist gani? Nisikilize, ndio utaziona assist pale, na nimeshawaambia watu Simba akikutanaga na Yanga, Simba anabadilika anakuwa Manunu.
Manunu ndo nini?
Manunu ni ule kale kambwa kawema. Wema Sepetu kale kana manyoya kambwa manyoya. Anakuwa kambwa kadogo kabisa. Na kuhakikishia 100%, twendeni tarehe 8 tukaangalie game. Au sio bana? Tarehe 8 ndio itadhihirisha uwezo wa Yanga ulivyo. Kwa sababu Simba atatamba kote huko kwa mahanango yake mazuzu huko, anapiga mazuzu mazuzu, lakini akija kwetu sisi tunampa.
Kwa maana hiyo ubingwa bado nafasi kwenu ipo na hamjakata tamaa kwenye ubingwa.
Kwa nini tukate tamaa? Kwa nini tukate tamaa? Tunampiga sisi na tukishampiga sisi tunakuwa tayari tumeshamtia, tunasema kinya. Au sio bana? Kokote anapoendelea tekani kipigo tu. Tuko tushawafungulia watu njia. Au sio bana? Tumeshakata utepe. Ataendelea kupigwa huko kote huko mbeleni na sisi tunashinda mechi zote, tunachukua ubingwa. Au sio bana? Anakufa mechi tatu, tunaanzia sisi. Tunamwanzia na sisi. Anakufa mechi yetu, anakufa na mechi zingine tatu mbele. Biashara imekwisha, tunachukua kombe.
Nataka uzungumzie kiwango cha Carlinhos, lakini pia mchezaji Antibiotic pamoja na Fiston Abdulrazak kwa mechi ambazo wamecheza, wewe unawatazamaje?
Mimi nikwambie tu wazi. Nikwambie tu wazi, wala hakuna haja ya kuelezea vitu vingi. Ukimuelezea Carlinhos, Carlinhos ndo mchezaji pekee ambaye kwa Barcelona alikuwa mchezaji anaitwa Xavi, unamjua Xavi? Xavi alikuwa na uwezo wa kila pasi anayoipiga ani lazima ikufikie. Akisema hii napiga pasi hii ifike kwenye jicho, inafika kwenye jicho. Ndo Carlinhos uwezo wake alionao. Na ndio maana umeona faulo zote tunampa ana.